Yeyo, mambo ni aje, mambo ni vipi? Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi nimekuletea zile ambazo zinazoendelea kutrend kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia kwenye vichwa vya watu na kwenye vijio ambapo vijana mara nyingi wanapokutana huwa wanadiskasi. Tukiachana na swala nzima la Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz waliloweza kulizungumzia, tuje na swala nzima la Mheshimiwa Baba Levo, sio chawa sasa hivi, au sio bana? So Baba Levo kupitia Instagram yake aliweza kuposti mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 2025 uzinduzi wake wa kampeni Kigoma mjini, katika uwanja wa Mwanga Community Center. Ataweza kufanya kampeni yake ya kwanza kabisa siku hiyo. Lakini pia kwenye uzinduzi huo wa tarehe 9 mwezi wa 9 2025 aliweza kutoa listi ya wasanii ambao watakaokuwepo. Kwenye listi ya wasanii ambao watakaokuwepo ni msanii Zuchu kutokea kwenye record label ya Wasafi, D Voice vile vile kutokea kwenye record label ya Wasafi, kutakuwepo na msanii Chege, msanii Nengatroni naye atakuwepo, kutakuwepo mzee wa Bwaxi na wasanii wengine kibao. Lakini pia bila kusahau msanii kutokea kambini Nyarugusu, namzungumzia NYAGO Man. Ndo moja ya kitu ambacho kimesababisha siku ya leo mimi nikujuze yale ambayo pengine hukuyafahamu kulingana na huyu msanii NYAGO Man. Moja ya jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, lakini pia akiwemo yeye mwenyewe NYAGO Man, hakutegemea kuwa angekuwa kwenye orodha ya wasanii ambao watakaopanda kwenye stage moja kabisa na Zuchu. Ye mwenyewe hakuamini kuwa siku moja angepanda stage moja na Zuchu kulingana na mambo aliyoyaandika kupitia kwenye comment aliyo comment kwenye akaunti ya Instagram ya Baba Levo. Aliweza kuja kuandika yeye NYAGO Man akaandika, da, shukrani sana mheshimiwa official Baba Levo, Mungu abariki sana, hakika ni Focus Kigoma 2025. Ya Baba Levo yeye akaja kujibu hapa, piga kazi mdogo wangu. So hapa kuna wengine ambao waliweza kucomment. Kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Oswi King, huyu akaja kusema huyu dogo anakosa mtu wa kutia hela tu, lakini anajua. Kuna huyu jamaa naye anajiita Madiale akaja kukomenta oya oya, safi, tutakuwepo. Lakini pia moja ya comment ambayo mimi imenivutia sana ni comment moja ya mtu fulani anajiita The Safari Show. Alikuja kuandika siwapendi CCM but nimefurahi kuona Nyago amefika hatua kama hizo. So akimaanisha kuwa hapendi chama cha CCM, lakini kwa kuwa Nyago atakuwepo lazima yeye naye akuwepo. Ni moja ya jambo ambalo NYAGO Man amelipokea na mikono miwili, tofauti na wasanii wa Nyarugusu ambao wanaishi naye, ambao pengine wengine wana majungu baada ya kuona msanii NYAGO Man kuitwa na Mheshimiwa Baba Levo kwenye kampeni hizo za tarehe 9 mwezi wa 9 2025. Lakini pia bana, mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine msanii NYAGO Man ameendelea kuonyesha juhudi zake na ameendelea kuonekana na watu wengi kulingana na kazi ambayo anayoifanya. Je, mtazamo wako ni upi hapo chini kulingana na hiki ambacho kinaenda kufanyika mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 2025, msanii NYAGO Man kutoka katika kambi ya wakimbizi iliyopo mkoani Kigoma, Nyarugusu Camp, kuitwa kwenda kwenye kampeni za uzinduzi za Baba Levo Kigoma mjini kwenye uwanja wa Mwanga Community Center. NYAGO Man atakuwepo. Dondosha komenti yako hapo chini, muhimu sana. Hii hapa ni Varado Online TV, bila kusahau sauti ambayo inasikika hapa si mwingine ukiniita Mr. Baro, the king of all black men underscore the worldwide one, that's my name, ukiniita Crush dada yako all utakuja kosea, sio bana? See you another time.